Kocha Etienne Ndayiragije katika mchezo wa kwanza hatukupata nafasi ya kuzungumza naye hapa, lakini leo tumezungumza naye. Mabadiliko ambayo ameyafanya kwenye kikosi chake cha wachezaji takribani watatu, Ndemla, Kaseke na Faridi kuanza, ndio ambayo yamempa ushindi katika mchezo wa leo dhidi ya Namibia.
Sio pekee mabadiliko, ni kazi tulianza imeendeleza. Wale walianza last game tumejifunza kitu, tumegain something, tumelifanyia kazi. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kazi ambayo tumeanza hiki inafanyika.
Unafikiri labda ungepata mechi nyingi kabla timu ingekuwa bora zaidi kuingia hapa, kwa sababu tumeona leo kuna mabadiliko makubwa baada ya mchezo wa kwanza?
Mimi huwa napenda kutumia kile ambacho ninacho, siwezi kufikiria ningelikuwa, hapana. Niko nayo timu ninayo ni hii, lazima ni focus kwa hiki niko nacho, mingine itaendelea inakuja huko mbele. Asante.
Tumeona nafasi nyingi tumepoteza. Tunaenda kwenye mchezo ambao ni muhimu, lazima tushinde ili tuende mbele. Tunaingiaje huko na hali ya majeruhi wako, nafikiri wanaweza kuwa tayari, hususan John Bocco?
Ya, nasubiri nipate ripoti kutoka kwa madaktari, lakini kwa sasa na focus kwa kile wale ambao wako tayari, kwa sababu nao wana nafasi ya kutetea nchi yetu. Kwa hiyo tuna focus na hilo, tunaangalia mechi inafuata. Hii mashindano hatukuja kucheza. Hii ni mashindano tunatafuta ushindi. Kwa hiyo tunaenda kupambana, tuangalie plani ya nyingine, naenda kuisoma tena niangalie tutakuja na mpango gani au mkakati gani ili tunapata matokeo.
Tanzania imefufua matumaini sasa ya kwenda hatua ya robo fainali kama watapata nafasi ya kushinda mchezo wa mwisho dhidi ya Guinea utakaofanyika tarehe 27 katika mji wa Douala. Tarehe 24 Stars inahama mji, inatoka katika mji wa Limbe na kuhamia katika mji wa Douala ambapo itacheza mchezo wake wa tatu, na ikifanikiwa kushinda itajikuwa imeingia hatua ya robo fainali na kuona ratiba yake itakuwaje. Kumbuka Stars sasa ina alama 3, wakati Zambia na Guinea wao wana alama 4 kila mmoja. Nini kitakachotokea? Tujipe muda kwa sababu kocha Etienne amesema chochote kinaweza kikatokea. Mimi ni Mkazuzu wa Clouds TV.